Na faida ya kwanza ni kuendeleza utotoleshaji mzuri, kwa sababu ikumbuke kwamba kuku ana uwezo wa kutoka kwenye kiota chake alichokuwa anatotoa kwa sababu kubwa mbili. Namba moja, anapokuwa ameona vifaranga vya kutosha. Hiyo yaweza kuwa sababu ya kuona kwamba yale mayai ambayo hayajatoka mpaka kwa wakati huo hayatatoka tena hata kama yana vifaranga ndani yake, kwa ana uwezo wa kutoka. Lakini sababu ya pili ni kwa sababu ya njaa. Inapotokea kwamba vifaranga au mayai yamechukua muda mrefu kutokuanguliwa na yeye amekaa pale muda mrefu walau karibia siku 3-4, ana uwezo wa kutoka kwa sababu ya njaa na akihisi kwamba watoto wake wanahitaji chakula. Kwa hiyo njaa yake binafsi, lakini pia katika namna ya kuwajali watoto wake. Kwa hiyo kupitia hilo, ina maana ninapochukua vifaranga ninaviweka sehemu moja na mayai nikaweka sehemu moja, tafsiri yake ni kwamba huyu yeye ana uwezo wa kuendelea shughuli zake na watoto wake. Kwa maana kwamba naweza nikamchukua nikampeleka sehemu nyingine ambayo akaendeleza shughuli zake zingine, kwa mfano kula pamoja na kuwalisha watoto wake. Huyu wakati huu huyu huku yeye akabaki analalia haya mayai, na hata kama hayatatoka yote kwa wakati mmoja, ana uwezo wa kutoka nje na kula na akarudi kufanyaje, kuendelea kulalia. Na sababu ya pili ni kutumia resources vizuri kwa ufanisi mkubwa. Kwa maana kwamba nina kuku hapa wawili ambao wote wametotoa kwa pamoja. Kwa hiyo nikichukua mayai nikimwekea sehemu, nikiyaweka sehemu moja kwa kuku mmoja, kisha nikachukua vifaranga nikaviweka kwa kuku mmoja, ina maana huyu atakapomaliza kuvitotoa vile vifaranga na wakati huo nimeshavipeleka kwa kuku mwingine ambaye na kazi yake ni kulea vifaranga, huyu aliyemaliza atabaki bila mayai na atabaki bila vifaranga. Kwa hiyo kitakachoenda kutokea hapo ni kwamba ataenda kuendelea na uzalishaji wa mayai upya kwa bachi nyingine mpya, wakati huo huyu mwingine amebaki na kazi maalum ya kulea vifaranga. Na sababu ya tatu ya kuhamisha vifaranga kuviweka huku kisha mayai kuyaweka huku ni ili vifaranga viweze kupata huduma stahiki kwa wakati. Ikumbuke kwamba vifaranga vinaweza vikachukua karibia siku 3 vinatotolewa. Sasa vipi kwa vile vifaranga ambao vimetotolewa siku ya kwanza? Umeona kama vitakuwa vimekaa muda mrefu Karibia siku 3 hadi 4 havijala, havijatoka humu na vitu kama hivyo. Angalia kifaranga kama hichi hapa kisha changamka na kiko kinajaribu kula kula hapa. Kwa hiyo kitendo cha chenyewe kukaa hapa muda mrefu kusubiri paka mayai kama haya paka yaanguliwe, vifaranga vichangamke, kuvitoa humu, inaweza ikachukua muda, na kuna wakati unaweza ukavidhoofisha vifaranga hivi pasina sababu ya msingi. Kwa hiyo nitakachokifanya, ina maana huyu nitamtoa humu, baada ya kuwa na vifaranga vya kutosha, nitampeleka sehemu ambayo huwa anakaa, yani sehemu maalum kwa ajili ya kulelea vifaranga vyake kwa muda. Wakati huo yale mayai yote ambayo alikuwa ameyaacha huyu nitampatia huyu, na kila baada ya vifaranga vitakavyokuwa vinatolewa, kabla huyu hajaondoka mtakuwa naviweka humu, na muda ambao nitakao kuwa nimeamua kwamba nimtoe humu, basi ataendelea kukaa navyo huyu na kuendelea kutotoa vingine. Kwa hiyo zoezi hilo nalifanya kama ifuatavyo. Kwa upande wa vifaranga, nyie watoto wazuri njooni, nampatia huyu, tuchukue mwingine. Huyu mpaka sasa hivi ana vifaranga kama viwili, sio vitatu. Huyu ndio la tarehe 14 nadhani. Vifaranga vimeisha. Haya. Nyie kwa kuwa mna mayai machache, ngoja mayai tuyaweke huku. Tuyaweke huku. Tuyaweke huku. Na haina shida kumwekea mayai mengi. Umeona mengi yameshaanza kutotolewa, kupasuliwa yani. Na haina shida kumwekea mayai mengi kwa sababu kwa hizi tarehe za mwishoni, yani kuanzia tarehe 18, 19, 20 mpaka 21 na kuendelea, mayai huwa hayahitaji joto kubwa sana. Huwa hayahitaji joto kubwa sana. Ndio maana zile automatic incubator, kama ni mfuatiliaji wa hizo, ukiangalia kuanzia hizo tarehe huwa zinashuka joto. Joto huwa linashuka kwa sababu kipindi hiki mayai huwa hayahitaji joto kubwa sana. Kwa hiyo hata akikaa na mayai mengi, akiyakumbatia hata kwa mbali tu, joto hili linatosheleza kufanyaje?
kuweza kuyaangua hayo mayai yaliyosalia. Kwa hiyo huku hana yai hata moja isipokuwa na vifaranga. Na vifaranga ni vingi kama tunavyoviona, vipo vya kutosha. Kwa hiyo endelea kuwakumbatia hao na wewe endelea kutotoa huku, tutakuwa na kunyang'anya vifaranga vyako na viweka huku.